Bwana Yesu asifiwe sana. Na shukuru kuwa pamoja na nyinyi katika asubuhi ya leo au katika mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi walikuwa asubuhi? Weke mikono kwa ibada ya asubuhi. Mbarikiwe. Unaweza kuketi. Kwa majina ninaitwa Daktari Mchungaji Moise Nangozi Jean-Claude. Amen. Naishi Congo DRC, sehemu katika province ya Sud Kivu, tarafa au territory inaitwa Uvira au tauni ya Uvira. Ni hapo ninaishi. Nimeoa, nina mke na watoto sita. Mungu amenibariki. Bwana asifiwe sana. Na wasichana wanne na wavulana wawili. Najua na Mungu angali atatupatia mwingine, labda sijui atakuwa nani. Kwa maana bado hatuyaisha, tungali katika safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Amena. Tuko ngali katika safari. Yaani hakuna kusimama, ni kwenda kwenda. Safari kuendelea. Haleluya. Asante, tunashukuru sana kuwa mahali hapa. Wiki nzima sasa nimekuwa hapa Eldoret. Nimepokelewa na baba yangu mzazi Bishop Dr. Irudi Karajo. Lakini nilitoka nyumbani, niliwaambia nilitoka nyumbani najua kama Nairobi nina mtu au Kenya nina mtu ambaye atanipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilienda Mombasa, nilikuwa na mtu akanipokea. Nikatamani nikae Nairobi, nikakosa mtu wa kunipokea. Mnanielewa? Nilipofika Nakuru nikapata mtu wa kunipokea. Nilipofika Eldoret nikapata mtu wa kunipokea. Si ndio hivyo, nimepata mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana niliongea nikasema, sijui kama ilikuwa siku gani, kama Jumatano, Jumanne niliongea nikasema, mu maisha yako ukose watu lakini upate mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikosa watu sio shida, lakini ukipata mtu, Bwana Yesu asifiwe sana, mtu atakusaidia na atakuweka na utakuwa sawa. Mtu hawezi kupendwa na watu wote, lakini mtu anapendwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwapea mfano kwa yule mtu ambaye amekuwa amegonjwa miaka 38 kwenye kisima kile cha Bethesda, lakini hakulikuwa watu, lakini akakosa mtu. Na ndio maana alimaliza miaka 38 juu ya kukosa mtu. Lakini leo nakutakia uwe na mtu ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tunashukuru Mungu kwa maana amekuwa mwema. Asubuhi tulipofundisha kwa wale ambao hawakukua, niseme ya kwamba kwanza mpokee salamu za mke wangu, mpokee salamu za bishop wangu. Kwa hiyo na upokee salamu za kanisa. Nilipotoka nyumbani waniambia nisalimu kanisa nifika. Mungu awabariki sana. Nilipoongea asubuhi nilisema gharama ya wokovu, tulizungumzia gharama ya wokovu. Tukasema Wakristo wengi wako kanisani lakini bado hawajafanya gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikia Bishop anaongea, Anasema ya kwamba waimbaji walifanya gharama ili wauze hiyo vitu inaitwa elfu. Si gharama walifanya tena ikakuwa smart vizuri. Nikasema hakuna kupata kitu kizuri bila gharama. Hata wakati unapokutana wametengeneza msosi hapo, unajua msosi, supu, unajua chakula, ujue kama kumekuwa gharama ili ile chakula ifike. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kizuri bila gharama. Mwanamke akipendeza, yani mume alifanya gharama ya kumpendezesha. Mnanielewa? Sasa kuna watu wengine wanapoona wabibi wa wengine wanavaa vizuri, wanakuwa smart, Bwana amefanya gharama kwa ajili yake. Maana yeye akapenda sasa akuwa aende kaanza enda kumchumbia, yani kumtongoza, tunaita kutongoza, yani kumchumbia, hajui kama Bwana alifanya gharama ili binti mke ule akuwe smart. Mnanielewa? Yaani kitu kizuri kinaomba gharama. Nikamwambia kutoka Kongo nifike Kenya nilifanya gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikaongea nikasema gharama ambayo nilizungumzia gharama ya nani? Ya Zakayo. Zakayo alipanda kwenye mti, aliweka kwanza maisha yake muhatari. Ile mti ingemwangusha angekufa. Lakini akapanda, niende nipande juu ya mti ili nipate gharama nimuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaongea nikasema kwamba gharama Zakayo alifanya, gharama ya kwanza alitayarisha chakula nyumbani mwake. Umati Yesu alikuwa anatembea nao wote wakakula. Ingawa walihuzunika, wakaanza kusema Yesu anakula katika na mtu mtenda dhambi. Lakini Zakayo alifanya gharama. Gharama ya pili nikasema Zakayo alifanya gharama, alisema yule ambaye nimenyang'anya ni moja, nitamrudishia mara nne. Gharama yake ya tatu akasema kama ni mimi sehemu yangu ya mali nimewapa masikini. Bwana asifiwe sana. Gharama ya mwisho yani ya nne alifanya Zakayo, alisema na kazi ambayo nilikuwa nayo, kazi mbaya nimeacha, sitafanya tena kazi hii ya utoza ushuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakayo juu apate nini? Wokovu. Alifanya hiyo gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifanya hiyo gharama. Alifanya hiyo gharama kwa ajili apate nini? Wokovu. Sasa nataka nizungumze kitu hapa. Tulizungumza gharama ya Bartimayo alifanya ili afanye nini? Wokovu. Alikuwa na koti, tulizungumza faida saba ya koti ya Bartimayo. Na hapo tulizungumza neno lingine, tukasema ya kwamba Bartimayo alikuwa na koti yake ilikuwa na faida saba, na kila faida ya hiyo koti, kila hiyo koti ilikuwa, kila kitu kilikuwa na neno lake, kilitafsiriwa kwa neno lake. Sasa kisha baadaye tukasema ya kwamba Zakayo huyu, hiyo koti ilipima kilograms, yani mzani, ilipima mzani, yani wataalamu wanasema ya kwamba sio kwa Biblia, hautaiona kwa Biblia, lakini watafiti wa Biblia wanasema kwamba ilipima kilo 2, kilo 2.5. Nikasema hii koti ya Bartimayo ilikuwa na mifuko 12. Ni kama inalinganishwa na kabila 12 za wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Leo nitaka tuzungumze kidogo kwa muda ambao tumepewa. Tutasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3:16-22. Kisha mwingine atatafuta Mwanzo 2 21, 23. Wafalme wa Kwanza 3:16 mstari wake wa 22, na mwingine atatafuta Mwanzo 2:21, 23. Karibuni kwa usomaji.
Wafalme wa Kwanza 3:16.
Yeah.
Biblia inasema hivi:
Sema nini?
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe si mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme.
Asante, Mungu akubariki. Twende msomi mwingine. Mwanzo
Mwanzo 2
21, 23.
21 inasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ndio.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niimbe kidogo, sijui ule mpiga kitu. Nataka niimbe kidogo. Najua sijui huku mnaimba nyimbo ya Injili. Sisi tunaimba nyimbo ya wokovu. Inasema nyimbo ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Tena inaitwa nyimbo ya wokovu, huku mnaisema nyimbo ya Injili. Ha. Sawa? Uzima nina moyo ni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia moyoni hakika akanitilia hodari nashiba rohoni mara.
Ya wokovu. Leo nataka tuzungumze na wewe kidogo. Kichwa cha somo kinasema hasara ya usingizi. Si mnajua hasara? Hasara ya usingizi kwa Kiingereza inaitwaje? In English. Hasara ya usingizi. Loss. Huh? Loss of sleep, of sleep. Sleep.
Cost of sleeping.
Cost, le cost. Sio gharama, ni hasara. Ni hasara, sio gharama, ni hasara.
Loss.
Loss. Loss of sleep. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hasara ya usingizi. Hasara ni nini? Hasara ni tendo ambalo linaweza kufanyika kwa mtu, linaweza kutokea kwa mtu bila mategemeo yoyote, bila kujua, bila matayarisho yoyote. Hiyo ni hasara. Nataka niongee kitu. Kama unaweza kutana binti anaweza kutana na wewe, wanaweza kuwa wamekuwa wanapendana na mtu fulani. Sasa hasara ikatokea, wakabebeshana mimba. Hiyo ni hasara. Hawakuwa wanategemea kwamba watabebeshana mimba. Labda walikuwa wanahitaji ya kwamba tutakuwa kanisani watubariki, lakini kwa maana hasara imetendeka, wakabebeshana mimba, na hiyo hasara ikatokea. Ni hasara kubwa. Bwana Yesu aturumie sana. Sasa tulikutana watu wawili ambao wanawake wawili ambao waliitwa makahaba. Makahaba. Unajua makahaba? Kwetu tunawaita wamalaya, wabaraga, ni kahaba. Biblia inasema ni kahaba. Sasa kitu kimoja kilipo nataka niulize humu hii mkutano. Kuna mtu ambaye kina dada au kina mama amewahi kuwa kahaba? Mbona mnacheka?
Ni swali ngumu. Ni swali ngumu.
Swali inakuwa ngumu.
Swali ni ngumu. Swali.
Swali ngumu. Hapana. Sio swali ngumu. Ni swali sawa. Kama mimi nilikuwa kahaba, lakini Yesu akanibadilisha, si nimeacha ukahaba? Sasa kwa nini? Kuna somo moja ninasema, kuna somo moja mimi nilifundisha nikasema usinyamazie, usiache kuambia watu makuu ya Mungu alitenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiyasikilie haya. Hata kusimama nasema mimi nilikuwa kahaba lakini nikakutana na Yesu akaniokoa, sio mbaya. Ni makuu ya Mungu nataja kenye alifanya kwako. Haleluya. Sasa wewe unasikia haya nini? Si ni dhambi ulikuwa hemo, lakini Mungu akakuokoa. Kama mtu mkunywa pombe, nikisema mimi nilikuwa nakunywa pombe au nilikuwa na wake wawili lakini nikaacha mmoja nikaokoka na mwingine. Sasa hapa nisema ninafanya dhambi. Si ni gharama nilifanya, haleluya. Si ni gharama ya wokovu nilifanya. Kama ulikuwa kahaba ukatoka katika ukahaba ukaingia kwa Yesu, si ulifanya gharama kutoka mwele ukahaba? Sasa kwa nini usikie haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mwenye alikuwa kahaba huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usife haya. Kama ulikuwaka, Wa kahaba. Mwimbaji mmoja akasema, useme yangu ya leo, usiseme ya jana. Ya jana ilikuwa mambo mengine, lakini ya leo ndo useme. Leo naweza kutana jana nilikuwa mpagani, lakini leo nakuwa nimeokoka. Sasa wako ngana sema jana alikuwa hivi, alikuwa hivi. Sema leo, usiseme ya jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakutana watu ambao walikuwa wanaitwa wanawake wawili makahaba, ndio tutazungumzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nasema hasara ya nini? Sasa hawa kahaba ndio nikajiuliza katika Biblia hii, labda nayo sijui iliwaza nini, sijui, sielewi. Sasa nikajiuliza huyu ambaye ameandika hiki kitabu amewaza mambo gani? Ingawa Biblia haimtaji alijulikana kwa nani, kama ni nani, lakini haikumtaja mwenyewe aliandika kitabu hichi cha Wafalme wa Kwanza na wa Pili. Lakini sasa nataka wamoja wanasema kama ni Yeremia, sijui wengine wanasema ni nani, sijui kama ni Nehemia. Hiyo ni mambo ni kufikiria, lakini kitabu chenyewe hakikutaja mwandishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikajiuliza huyu mwandishi ambaye ameandika kitabu hiki aliwaza nini kusema ya kwamba kahaba azali. Kwetu kahaba hawezi kuzaa. Kahaba hawezi kuzaa. Kahaba ni mtu ambaye ukienda na pesa yako unamwambia Bwana, leo ninakuhitaji. Mnakuwa na mapenzi ya saa moja au dakika 30, mapenzi pale naisha. Hana haja na wewe tena, hamtapigiana simu. Haiko mwenzako, nipe nikupe, sinipe nikupe, nikikupa ondoka. Unanielewa? Ndio, yani hiyo ndio shabaha ya kahaba. Kahaba hana shabaha ya kuzaa, kwa maana kwanza akizaa misheni yake inaharibika. Wakati uko katika uzazi hatapata ule nipe nikupe. Iko mzazi, mtoto analia, ananyonyesha, sijui iko katika angali muuzazi muda wa miezi kama 5 kama 6, haonani na mwanaume. Sasa hapo inaonekana ya kwamba hii kitu kinakufa hapa, na yeye anakuwa na ushobeliani, anakuwa muhali ya umasikini, na iko na mtaji yake nyaa anakulaka iko kila siku. Hapa anakuwa na mtaji. Mtaji, unajua mtaji? Hapana mahitaji, mtaji. Hamwijui? Sasa kama unaweza mtu hii kama uko mfanyabiashara, ile kitu ambacho unaanzisha ni nini? Biashara. Kenye kinaitwa straight, Capital, yeah. Ile capital yako ndio tunaita mtaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaya yeye hakuwake capital yake ni mwili wake, ndio capital yake. Hata enda shambani, hata enda anaenda kutafuta mambo mengine, lakini akikuwa na mwili mahali ipo na iko mzima wa afya. Unajua hapa yeye anajua hapa pesa zinaingia. Hakuna siku utamwambia nipe na bila kutoa. Anakuambia mbele nikupe bwana, nipe mimi kwanza, niweke kwa mfuko, kisha mimi nikupeni. Unanielewa hapo? Sasa siku moja huyu kahaba, wakahaba wawili, kama nilisema ilikuwa kama ajali. Si mnajua ajali ilitokea kwa hao wawili, kwa maana hiyo muda hawana ya kuzaa, hawana muda ya kuzaa. Unaelewa? Hawana muda ya kuzaa. Achukue mimba, mtoto amubebe wapi? Amubebe wapi? Kwa mgongo. Yeye kazi yake anashughulika apate kitu kidogo, kisha baadaye yeye aende abebane na watoto kwa tumbo. Miezi 9 yote hafanyi kazi. Fanya. Sasa hiyo ikakuwa ni ajali alipata huyu malaya. Hawa malaya wawili wakapata ajali, kama ni wanaume gani waliwaendea, sijui vimekuwaje, sielewi Tokea na hadithi ilikuwa sijui jinsi ilitendeka. Sasa wakachukua mimba, wakashika ujauzito, mmoja akazaa muda wa siku 3, mwingine akazaa. Sasa ule ambaye amezaa wa kwanza amweka hapo mtoto wake analala. Wa pili naye mwenyewe alizaa akaweka mtoto wake hapo wanalala kwenye rumu hii moja. Unajua mtu akienda kuzaa kwa mganga, kuna sehemu nyingine unakutana wanaweka vitanda. Kitanda cha mgonjwa ni hiki, mwingine huyu, mwingine huyu, mwingine huyu, lakini mko kwa rumu moja. Sasa nao walikuwa kwa rumu moja, lakini Biblia inasema wote wawili walipatana ni wa malaya, yaani wa kahaba. Sasa nikajiuliza kwa nini Mungu alileta hawa wa mganga waliona hawa wa malaya wa kahaba wawili wakuwe kwa rumu moja juu ya nini? Jiulize na wewe Yesu. Kwa nini Mungu hakuweka kwa nini kwanza kahaba mmoja hakwenda kwa rumu nyingine na mwingine hakwenda kwa rumu nyingine? Sasa hao wawili wakapatana kwa rumu moja na hawakukuwa na bwana mmoja, kila mtu alikuwa na bwana wake mwenyewe alimchukua, alimbebeshaka hiyo mimba, na kila mtu alikuwa na wake ambaye alikuwa naye anapatana naye. Lakini huyu wote wawili wakazalia muda wa siku 3, mmoja kazaa, mwingine akazaa. Sasa ule wa kwanza yeye akalala usingizi, akalala nini ya usingizi. Wa pili naye akalala, lakini acha nikwambie, sasa ule wa kwanza alilala. Mtoto ambaye amezaliwa yuko na siku 3 na mwenyewe anazaliwa leo leo kwa siku moja, hao watu wanaweza kufanana? Niseme kwa mfano, wanaweza kuwa sawa sawa. Nataka niulize wa mama, mama gani mwenyewe anaweza kusahau mtoto wake ambaye amezaa? Nani wangapi wamezaa humu? Weke mikono. Wenyewe wako na watoto wao. Wamama wenyewe walizaa, weke mikono. Kuzaa nao nyingine neema. Simubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nauliza, nani mama ambaye sahihi anaweza kusahau mtoto wake? Hata kama amemzaa, wamemfanya operation, akitoka kwa hiyo kitu kinaitwa gas. Akitoka mnauliza mtoto gani nimezaa? Mletee mtoto, anamuonesha mtoto, mtoto wako ndo huyu. Huyo mama anajua, mtoto wangu huyu, sawa. Anajua nimezaa mtoto mwanaume au mwanamke. Sasa huyo mama naye wakati alipozaa, Biblia inasema mmoja usingizi ukambeba. Tatizo ya malaya hajua kulea, kwa maana shida gani yeye hayawahi kujua kuzaa ni neno gani. Hatajua kulea. Sasa mmoja ambaye alikuwa samelala, yuko katika usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko katika usingizi. Hiyo haitumiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa wewe wa kwanza, Biblia inasema wa kwanza akalalia mtoto, na wakati alipolalia mtoto akakuja katika usingizi, akalalia mtoto, akaenda kuchukua mwenzake ambaye amezaa muda wa siku 3, akakuja sasa akachukua mtoto wake. Ule mtoto wakati alimchukua, akakamata mtoto mfu akampatia. Sasa kisha naye akakamata mtoto mzima akaweka pale. Mwenzake yuko katika usingizi analala, hajui kenye kinaendelea, analala. Sasa huyo mwenyewe alilalia mtoto hakujua jinsi yeye alilala, kwa maana kulala yake hajui kama mtoto amelalia ngambo hii, kama alilalia ngambo hii, hajui. Lakini yeye kazi yake analala, hajui, analala hivi.
Mnanielewa? Sasa ile kugeuka geuka, ajitupe huku, ajitupe huku, kumbe mtoto aishamlalia. Na mtoto akafa. Kwa siku moja atakuwa na nguvu gani? Kile mtoto aishakufa. Sasa mtoto anakufa, akasema mimi siwezi kubali mtoto wangu afe. Na mwenzetu yuko katika usingizi, hasara ya usingizi. Kaenda chukua mtoto ambaye ni mzima, kamwewa, akakuja akaleta mtoto mfu. Akachukua akabeba kwa mwenzake. Mwenzake naye iko usingizi huko. Na acha nikwambie, katika usingizi hata mke na mume kwa kitanda, Biblia inasema usingizi ni nusu kufa, ni nusu ya kukufa. Hata unaweza kutana huko na mwanamke mrembo, mko naye kwa kitanda, hiyo siku hiyo saa mnasinzia, haujuaki kama ni mrembo kama ni nani. Utajua wakati unasinzia, utajua asubuhi ndio na kumbe nilikuwa nalala na mrembo. Na unaanza kumgusagusa, mrembo wangu, lakini saa unasinzia mrembo haukuwake, hautajua kama ni mna mrembo wala sina mrembo. Mnakuwa kama wafu, kila mtu anajitupa. Unaweza kutana mwenye analala hivi, mwingine analala piga hivyo, anajua kama kuna kitu atapokea, kumbe hakuna kitu. Mumsingizi kila mtu analala kwa position yake yake. Kuna mtu anaweza kutana mnalala na mwenzenu, lakini unakutana yeye mna siku moja nililala niko hapo nani, nilikuwa hapa, niko hii wiki ambayo ilipita, niko hapa Nakuru. Sasa ninaona nikalala niko naota, nikaona ndoto, nikasema, nikaona niko kwa mji wetu tena, ninakuwa kwa mkutano mkubwa, niko na hubiri. Nikasikia ninajazwa kabisa, niko na hubiri. Sasa nilisisimuka katika usingizi. Nikaanza siku mkutano ambao nimekuwa niko wapi? Kwenda kugusa, niko kwa kitanda. Shida hii. Sasa hii mkutano, kitanda ndio imegeuka mkutano. Mnanielewa? Sasa hapo huyu nataka nikwambie, katika usingizi kuna mambo mengi. Mwambie mwenzenu, katika usingizi kuna mambo mengi. Mnalala kama mko wawili, lakini hamjuani kama mumelala. Mpaka Mungu tena kurudishia ufahamu ndio ujue tulikuwa na mtu. Kama hiyo saa mko usingizi, hakuna mwingine anajuaka niko na mtu. Bwana Yesu aturumie sana. Ndio maana nakwambia kila mtu anajitupaka yake, mwingine anajitupa. Mko msingizi, hata upendaki mtu akwambie neno. Namwambia samahani kidogo, kwa maana niko katika hali ya usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndio inaitwa hasara ya usingizi. Huyu mama sasa akaenda kukamata mtoto wa mwenzake mwenyewe alikuwa katika usingizi. Iko na goroma, hajui kenye kinaendelea. Sasa imekuwa asubuhi, anataka sasa akaamka anyonyeshe mtoto. Anaangalia mtoto. Anaanza kuangalia mtoto. Mtoto ameenda zamani. Sasa akajiuliza, mtoto wangu amekufaje? Huyu mama nikampenda, hakusemaka maneno mengi. Akanyamaza asubuhi sababu imekucha. Akaangalia akasema, akaangalia mtoto akaona hapana. Mtoto wangu wa siku 3 halingani na mtoto wa siku moja. Akaenda akafunua mtoto wa mwenzake. Akaangalia akasema, hii ni sura yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni sura. Mwenzake akasema hapana, mimi huyu ni mtoto wangu, wewe umelia mtoto wako. Akamwambia hapana, huyu ni mtoto wangu, sio mtoto wako, huyu ni mtoto wako. Akamwambia hapana. Mwenzake akasema hatutawezana siku hii. Na si wawili tuko nani bakahaba. Na bakahaba kazi yake ni ngumi, wanapiganaka sana.
Hatutawezana si wawili, inabidi tuende kwenye watatuamua. Wakaenda mbio mbio, wakaenda kwa nani? Kwa nyumba kumi. Nyumba kumi wakamwambia maneno. Nyumba kumi kumwambia, na wako na wale watoto, mmoja anabeba kukufa na mwingine anabeba wa kuzimu. Wa kukufa na mwingine wa kuzimu. Wakaenda wakafika mpaka kwa nani? Wakafika mpaka kwa nani? Nyumba kumi. Nyumba kumi wakamuuliza, nyumba kumi sasa sikia hiyo maneno, akasema hii maneno mimi siwezi. Kuja tuende kwa shefu wakati. Chief wakata. Wakakimbia kwa chifu wakata. Kwa chifu wakata wakakimbia kufika kwa chifu wakata. Wakamwambia chifu wakata, sasa sikia maneno, akasema hapana, mimi hii siwezi kuweza. Inabidi tuende kwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Wakaenda kwa mfalme. Mfalme sasa alisikia, akamwambia mfalme, mimi nilizala muda wa siku 3 mwenzetu akazala. Sasa akalalia mtoto wake, kisha akachukua wangu, niko katika hatari ya usingizi. Nimekuwa na hasara ya usingizi. Usingizi, unajua mfalme, kama mtu anasinzia, unashtupaka, haujui nilikuwa na goroma, kumbe mwenzetu aishalichukua mtoto. Mwenzake akasema hapana, alilalia mtoto wake. Huyu ni mtoto wangu ambaye niko naye. Si ndio huyu naona ni mzima, lakini wake ndo anakufa. Mfalme akasema hii ni mama. Mfalme akamwambia sasa tufanyeje? Mfalme akaambia majini, mkuje hapa, mlete wale makili wale ambao wanatumika nao. Mlete kisu, mlete mpanga. Wakaleta mpanga. Mfalme akasema huyu mtoto ambaye yuko hai tumkate vipande viwili. Mmoja achukue sehemu na mwingine achukue sehemu. Ule mama ambaye alikuwa mwenye mtoto akasikia uchungu, akasema mfalme, kusema ukate mtoto wangu, na hapana, wewe umupe mwenzetu, kwa maana huyu mtoto anaweza kunisaidia kesho na kesho anaweza kuniletea maji. Umupe amchukue, mimi namwacha. Ule ambaye hakuwa mtoto wake akasema hapana, mumuue, mtukate na mimi nibebe kipande na yeye abebe kipande. Mfalme akasema ye, huyu sio mtoto wake huyu. Mwenye anasikia uchungu wa mtoto ha? Ni mama. Sasa mama hawezi kusema hii kitu, maana yake huyu mtoto ambaye amekufa ni wa huyu. Mupe mtoto mufu, chukua huyu mtoto mupe mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatari ya nini?
Usingizi.
Tulikutana mtu mmoja ambaye aliitwa Adamu. Adamu naye katika usingizi, Adamu usingizi anasinzia, hajui kenye kinaendelea. Mungu akakuja akamfanya operation. Adamu bila kujua kama walimfanyizia operation, kama usingizi hajui kenye kinaendelea, anasinzia iko. Biblia inasema Mungu alimleteaka usingizi mkali. Kumbe kuna baka usingizi mkali mzito. Sasa Adamu iko pale anasinzia, iko yake anasinzia. Mungu naye anafanya, bwana, leo utazaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mama, msikuwe mnatudharau, sie ndio tulibazalaka. Ingawa mwe mnatudharau, lakini sie ndio tulibazalaka wa kwanza. Kama si hatungewazala na nyinyi hamngelikuwa. Sasa watu wengi hawajuaki kama sie ndio wazazi wa kwanza. Sie ndio wazazi wa kwanza. Adamu saa amelala msingizi, hajui kenye kinaendelea. Mungu akamfanya operation, akatosha bavu moya na nyama alipita na kamata vyote, akakokota na damu, akakokota na maji, akakokota na nyama, vyote akachukua. Unajua kokota?
Alichukua nyama, akachukua mfupa mbavu, akachukua damu, akachukua na maji. Si ndio vinaweka mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Adamu yuko katika usingizi ya juu. Asubuhi analamuka, akaanza kuangalia. Hii mimi imetendeka. Kwa mbona nimekuwa na vitu ambavyo wanashona hapa? Ni nini? Ha? Amekuwa na vitu wanashona. Unajua kushona? Sasa amekuwa wamemfanya operation na wakashona. Sasa kwenda kuhesabia, anaanza kuhesabia. 1 2 3. Hii moyo imetoka. Sasa hii mbavu manane aliibeba. Nani alinibeba mbavu? Nani alinibeba? Hajui kile kilitendeka. Turudishie Bwana utukufu. Sasa Adamu hajui mwenyewe alimbeba babu usiku. Sasa hata nikwambie kitu kimoja pale. Mungu akaenda kumfanya mwanamke ambaye aliitwa Eva. Sasa akamtengeneza huko. Siku moja Adamu anakaa, ilikuwa ka jioni jioni hivi, anakaa hajui kile kinatendeka. Anakaa tu, anakuja kitu kinachomoka pale. Kinakuwa na sura. Hakukuwa na nyingine, hakukuwa na sura kama yake. Hakukuwa na sura kama yake. Wanyama ndio walikuwa wanaishi naye, mapunda, manini, sijui nini. Kila kitu kinamsaidia kitu. Sasa aliona sura inatoka pale kama yake. Adamu akakimbia. Akakimbia. Akapita anamuona.
Eh.
Kapiga kapiga.
Huyu ni mnyama.
Haleluya! Adamu akasema, "Uya, nimeona sasa, nimeona kumbe ndo kwenyewe ndo ubavu wangu huu." Akasema hii, akamwambia Mungu, huyu ni ubavu wako, huu ni mwili wako, huu ni damu yako, huyu ataitwa nani? Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ametoka katika ubavu wangu ambaye nimemzaa mimi mwenyewe. Haleluya, haleluya. Wanawake ni sisi tuliwaanza kuwazaa. Dada, mko mnatuzaa sawa. Mungu aligeuza kidogo, akiona akiendelea kufanya operation tutakuwa na shida. Sasa inabidi akuwe mwewe awapatie hiyo kipawa mtuzae, lakini sie ndio waanzilishi wa kwanza. Kila siku akuwa anatutosha nini? Ubavu kila siku vitatu tunashindwa. Lakini akaona nimupe huyu mtu gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Katika usingizi Adamu akazaa bila kujua hasara ya usingizi. Labda wangemwambia Bwana, kuna mtu nitakutengenezea wewe ndio atoke. Kama ingekuwa sema iko naona, Adamu angekubali. Nani mwenyewe anaweza kubali kufanya operation bila mgonjwa? Uende kwa daktari munifanyizie operation na sigonjwi, nani huyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Picha hii nataka nikwambie, hii mafundisho inatupatia nini? Inatupatia picha ya Roho Mtakatifu. Inatupatia picha ya Roho Mtakatifu. Mtoto ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna watu wengi wako kanisani lakini wamelalia watoto wao. Kuna watu wengi wako mkanisa lakini Roho Mtakatifu amekufa, hawana tena Roho Mtakatifu. Wanajiita ya kwamba wanahubiri lakini Roho Mtakatifu amekufa. Walitufundisha makarama leo ya Roho Mtakatifu, lakini nikwambie leo ya kwamba Roho Mtakatifu ni mtoto ambaye uko naye. Inabidi umnyonyeshe kila siku, kila asubuhi. Mama alipoamka kwenda kunyonyesha mtoto, anyonyeshe Roho Mtakatifu, alikutana mtoto amekufa. Na wewe uko kanisa lakini mtoto wako amekufa. Roho Mtakatifu amekufa. Umebakia na kifo. Shetani kazi yake ni nini? Anaenda naangalia Huyu ana Roho Mtakatifu, ana karama ya kuponyesha, anakuiba karama ya kuponyesha. Unapanda kiburi, anakuletea kupanda kiburi. Kama sio mimi, nani mwingine ataponyesha kwa hiyo kanisa? Unapanda kiburi, shetani anakuletea kupanda kiburi. Sasa unapanda kiburi, asha kunyang'anya mtoto mzima, anakupatia kumufu. Ndio ndio najiuliza, mimi ndio naponyesha. Kama sio mimi, nani mwingine ataponyesha pale? Hauna tena mtoto. Unakutana mwimbaji anaimba vizuri sana, kamata mic anagongea hivi, kila mtu anasema. Sasa anajivimbisha, anasema kama sio mimi mwenye kanisa, nani mwingine ataimbisha nyimbo ya sifa na maabudu? Nani mwingine? Nani? Si mie tu, si ni mie tu. Yo, ndio unaimba vizuri, lakini Mungu, shetani amekuja kwako akakuiba. Akakuiba. Yaani alikuibia ule mtoto Roho Mtakatifu. Wale wanajiuliza kama ni gani na Roho Mtakatifu, kumbe unabakia na mufu, amechukua mzigo kwa ile kiburi aliweka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyonyesha mtoto wako, uangalie jinsi alivyo. Acha kujiuliza mimi, kuna watu wako kanisa wanatowaka sana. Toka siku moja nilienda nikahubiri sehemu moja nilikuwa nikahubiri, mtu mmoja nilikuwa nimelipa ndege. Mtu mmoja akashimama akaniambia hivi, mchungaji, Yesu umehubiri umenibariki, lakini leo nataka tu niambie umelipa ndege kwenda kurudi pesa ngapi? Nikamwambia, akaniambia wewe umalize tu leo, umalize na bishop, kisha mimi baadaye tuonane mimi na wewe nikupee hiyo pesa. Huyo yuko na karama ya kufanya nini, ya kutoa. Lakini acha nikwambie, huyo baba wakati niliporudi wakaniambia huyo baba amekuwa na tatizo. Sasa amejiona kwa ile kanisa kama ni yeye ndio mtoaji wa kwanza, yeye ndio anasaidiaka watu wengine, lakini leo sasa ameanguka. Unajua? Ameanguka, mnajua kuanguka? Si mnaelewa kuanguka? Roho alikuwa ameweka shetani alimuweka muumini kiburi ya kusema kama mimi sitoe nani mwingine atatoa. Na waniambia yule mzee anatoaka sana sana. Yeye peke alijengaka kanisa kwa pesa yake. Akasema hii kiwanja nimenunua na mjenge kanisa. Wakaanzia chini mpaka juu, na ofisi ya mchungaji na vitu vya mchungaji, vitu vya kuikalia vya ofisi akaleta, kila kitu akaleta kwa gharama ya pesa yake. Lakini sasa shetani akamuingia akamwambia, bwana, si wewe ndio unakuwa mtoaji wa kwanza, anza kujiinua. Haya kujiinua kwa hiyo. Sasa akakuwa anafanya mchungaji hana tena nguvu, aonekane kama mchungaji hana tena mamlaka kwa hiyo kanisa, yeye ndio anakuwa na mamlaka. Kiburi kimeingia. Kumbe amelalia mtoto, amebakia na mtoto mfu bila kujua. Kwambia ya kwamba leo angalia maisha yako, umelalia mtoto wala haujalalia mtoto. Nikwambia hasara mbili ya kulalia mtoto ili nimalize. Hasara ziko mnane, lakini nitakwambia mbili. Hasara ya kwanza ya kulalia mtoto, ukilalia mtoto hautajua saa ya Bwana. Tusomee. Hasara ya kwanza, ukilalia mtoto hautajua saa ya Bwana. Ukilalia mtoto hautajua saa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee Mathayo 25:6, utaishia hata kwa 8. Mwenye alipata tusomee mbio. Tumalize somo hilo.
Mathayo 25 kuanzia 6.
Ndio.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele.
Kukawa na kelele.
Haya, bwana harusi, tokeni mwende, tokeni mwende mkamlaki.
Bwana harusi anakuja. Mwende mkamlaki.
Mara wakaondoka
Mara wakaondoka wale wanawali wote 10, wakazitengeneza mataa zao.
wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakamwambia wa ndugu zao, tupeeni mafuta yetu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Wale wapumbavu wakamwambia wandugu zao, tupeeni na sisi mafuta kidogo, maana taa zetu zinazimika. Amen. Bwana asifiwe sana.
Ukilalia mtoto, hasara ya kwanza, hautajua saa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautajua saa ya Bwana. Unajua kitu kingine kitatupigiaka kengele wakati parapanda italia? Unajua ni nini? Unajua ni nini? Wakati parapanda italia, unajua ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Kumbe wako anafundisha na mko mnasikia. Si mchungaji Bishop yuko anafundisha juu ya Roho Mtakatifu. Kipao mbele kingine kitakwambia ya kwamba parapanda inalia. Ndio maana Biblia inasema kesheni, kwa maana hamjui saa wala dakika. Wakati Roho Mtakatifu iko ndani mwako, uko na mnyonyesha nyonyesha. Mnajua kunyonyesha? Si mnajua kunyonyesha? Biblia inasema vizuri, kunyonyesha Roho Mtakatifu ni kutengeneza maisha yako. Kutengeneza maisha yako, hakuna kwingine kunyonyesha. Biblia inasema kwamba wakati tunapofanya dhambi, Roho Mtakatifu anakimbia. Roho wa shetani anaingia ndani mwetu. Wakati anakuja kuya kuangalia kila wakati kama huyu roho wa Bwana, huyu roho wa Bwana pia kuangalia eske ule roho wa shetani, kwa maana hawaingiaki pamoja. Nuru na giza inasema kwamba haviwezi kushirikiana. Mnanielewa pale? Nuru na giza haviwezi kushirikiana. Roho wa Bwana hawezi kukaa mahali roho wa shetani iko. Mmoja anatiaka mwenzake. Mmoja anatiaka mwenzake. Hakuna siku roho wa Bwana anaweza kukaa na roho wa shetani, hakuna. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa Biblia inasema wazi, inasema ya kwamba huyu Roho Mtakatifu, wakati Biblia inasema vizuri, anasema wakati Bwana atapiga parapanda, Roho wa Bwana ndio atakuwa kengele ya kutujua ya kwamba e Bwana, amuka. Amuka usinzie. Haleluya. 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 Chunga mtoto wako asife. Ambia mwenzenu, chunga mtoto wako asife. Sasa hawa ambao walikuwa wasichana au walikuwa wadada 10, wanewali 10 ambao walienda kumchunga bibi harusi. Mmoja wamoja wakatoa mataa yenyewe na mafuta. Nataka nikwambie katika somo hili kuna mambo matatu. Nikwambie na kwa neno la kwanza, mafuta ilimaanisha Roho Mtakatifu. Maana ya mafuta ni Roho Mtakatifu. Maana neno la pili ni taa ambao walikuwa nao. Ilimaanisha nini? Ilimaanisha ni neno la Mungu. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na ni njia ya wokovu wangu. Bwana asifiwe sana. Ni Biblia inaongea hivyo. Neno la tatu lilikuwa katika hili somo, ilikuwa ni mwanga, mwanga, mwanga. Yaani Biblia inasema ya kwamba neno la Bwana ni mwanga, ni mwanga. Mahali unapopita ni neno la Bwana linakuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo hao watu walikosa haya mambo matatu. Walikosa mafuta, yani Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana. Wakati Bwana alipokuja, hakuna kenye kingewaambia kama nakuja na wana Roho Mtakatifu. Neno la pili, walikosa neno la Mungu. Nini kenye kitawaambia? Nilisema mchana nikasema neno la Bwana liwe kwa wingi ndani yetu. Walikosa neno la Mungu. Neno la tatu, walikosa mwangaza. Sasa nini yenye itawaonesha ya kwamba wataenda kumlaki Bwana hawana mwangaza, hawana neno la Bwana ndani mwao? Basi wakati bwana harusi alikuja, wakakutana hawana mafuta, hawana mwangaza, hawana taa, wakabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni hasara ya ngapi? Ya kwanza. Hasara ya pili nimalize, hautajua kuomba. Hautajua kuomba kwa bidii. Wakati umelalia mtoto, hasara yako ya pili, hautajua kuomba kwa bidii. Acha niwaambie, siku moja mimi nimekuwa kama nimelalia mtoto kwa majaribu. Majaribu inaweza tuma mtu hautakaza imani wala hautapiga pamu imani. Hautaendelea. Siku moja nilikuwa nimekuwa na majaribu, niko naomba. Wakati nilikuwa naomba, nikasema Mungu, niko kwa kitanda ninakaa, niko na niombe sasa. Ninakaa kwa kitanda. Ninakaa kabisa, niko naomba Baba Mungu, Kumbuka hii shida ambayo niko nayo. Baba nisaidie, niangalie kama unaweza ku kumbe nilikuwa naomba. Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie sana. Hautajua kuomba wakati umelalia mtoto. Roho Mtakatifu ndio anatupatiaka nguvu. Biblia inasema tukiwa na Roho Mtakatifu anatuamsha, anatupatia kiwango na anatuweka katika njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilalia mtoto wako hautajua kuomba. Tusome tumalize. Marko. Kila mtu aanze kujiuliza, umelalia mtoto kwa namna gani? Kwa namna gani umelalia mtoto? Tusomee Marko bwana. Soma hapo tuangalie. Marko 14:37 39. Inasema nini?
Marko 14:30.
Ndio.
Akaja akawakuta wamelala usingizi.
Akaja akawakuta wamelala usingizi.
Akamwambia Petro, je, Simoni, umelala?
Akamwambia Petro, je, Simoni unalala?
Hukuweza kukesha saa moja?
Hawezi kukesha hata saa moja.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Roho iradhi, ila mwili ni dhaifu.
Ni rasi, mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro na Yohana na Yakobo. Hapo kisoma hapo juu inasema alichukua Petro na watoto wawili wa Zebedayo. Kulikuwa Petro, Yohana na Yakobo. Ndio walienda kuomba. Yesu anaenda kuomba. Hata nikwambie kuna mtu ambaye anaweza kushirikiza katika maombi lakini hamko pamoja. Mnashirikiana kwa kifungo lakini mawazo yake wao wanaombea Baba nisaidie, kikombe hii shida niko nayo na mimi nipate mtoto. Lakini nakwambia mwingine nakwambia hapana. Mwenzako kanaomba hapana baba, mtoto simupe, abakie hivyo hivyo. Samia wote wenyewe mnaendaka kuomba nao kama mnashirikiana. Mmoja anaweza kutana iko mkanisa lakini iko anafanya project zake. Iko nyumbani, iko na watoto yangu watakulaje, mume wangu atakulaje, sijui mke wangu, sijui nini, kazi yangu. Wewe uko focus kwa maombi, lakini yeye kule tuko pamoja, tunapiga magoti sisi pamoja hapa, tuko tunaomba sisi wawili, lakini yeye mawazo yake iko nyumbani, haiko kwa maombi, iko mkazi zake. Hamejuaka hivyo. Sasa wewe mnaomba, najua kama mnasaidiana, hakuna ingawa nakuwa nasikia naomba barabara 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 barabara, hapana, barabara haiko pamoja na wewe. Yesu anachukua wanafunzi watatu, Petro na wengine wawili, Yohana na Yakobo, wanaenda kuomba, lakini anawaambia mketi hapa, mimi naenda mbele kidogo. Petro akamwambia uende mvyako, uende mzako, na sisi tunabakia mzetu. Tumelalia watoto sisi, hatuendaki tena kuomba. Yesu sasa amekuja, anakutana Petro, analala, anamwambia Petro, hakukesha hata na mimi saa moja. Mwambia Bwana, majaribu ni yako, sio majaribu yako. Tajuana na vyako na mimi najuana na vyetu. Lakini acha nikwambie, Petro aliombaka mzuri bishop. Napendaka Petro. Petro, Yesu alikuwa anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipite. Lakini Petro yuko anaomba, Baba, kikombe hiki kisikupite. Unajua hivyo? Petro kulala kwake hakukuwa kwa mzaa. Aliomba, alijua ya kwamba labda maombi yangu, kuna maombi unaweza kutana mnaomba watu tano. Mungu ndio anasikia maombi ya mtu mmoja. Haiko watu wote ndio Mungu atasikia maombi. Anasema hii maombi inapenya ya sauti ya mtu mmoja, inapenya na kufikia. Sasa yeye Petro akajua hivi sie tuko watatu hapa. Na huyu mwenyewe anaenda ni mmoja. Yesu anaenda yeye peke. Na mimi na tunabakia watatu. Sasa sisi tunabakia watatu. Na huyu mwenyewe anaenda ni mmoja. Sasa sie tutamshinda. Kwa maana maombi yetu tukiyaomba Mungu atatusikia. Hata kosa kwa watatu yenyewe Mungu atasikia na hiki kikombe kinaepuka. Akasema sasa kikiepuka, Aisha niambia ya kwamba kwangu mimi atalijenga kanisa. Hiyo ni kitu cha kwanza. Cha pili akasema sasa alinipatia kazi.
Wakati tuko naye akaniambia, Petro, kama unanipenda lisha kundi langu. Na pia akamwambia, kama unanipenda fundisha kundi langu. Kama sasa hii mambo nikimwambia hiki kikombe kipite, sasa nitakuwa na kazi gani? Na hakuna kazi kama unaweza kuwa utapata kazi na mwenye kazi akingali. Inabidi kwanza aondoke ili na wewe kuachie. Unanielewa pale? Sasa maombi ya Petro akasema, akawaza neno lingine. Sasa kama hiki kikombe kikimwepukana, sasa wokovu nitaipata wapi? Si hakukuwa na wokovu. Yeye tu alisema kwamba inabidi niende kisha nitawatumia msaidizi. Na wokovu itatokana pale Golgotha. Na hii ndio njia ya Golgotha. Hii mateso yatapata ilifaa kugomea hiki kikombe afikimfikishe Golgotha. Sasa kama Golgotha ikiepukana, na mimi Petro nitakuwa wapi? Akasema hapa ni maombi tu, agogomee. Na waza hapo unanielewa vizuri. Haleluya. Ndio maombi ya Petro hiyo. Petro akuombea akasema, Baba, tena kulala kwake alilala, alijua nina shabaha. Huyu Bwana kama agogomei kikombe, kama wampigi mshaneti, kama wampigi mkuki, kama achomwi, mimi sitapata wokovu. Inabidi kwanza hiki kibwana agogomee kikombe, aingie kuzimu, siku ya tatu afufuke, akienda paradiso atutumie Roho Mtakatifu, na mimi Petro nianze kutawala, nianze kutawala. Sitatawala na gari hapo. Na Biblia inasema wazi, aliwaambia inabidi niende kwanza kabla ningali hapa, msaidizi atakuja kwenu, huyu Roho Mtakatifu atakuja kwenu, lakini nikiondoka nitamtuma sasa, nitamwambia Baba watumie Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa Petro alifikiria hiyo yote, akaona hii inabidi huyu bwana aende kwanza, na kwenda kwake inabidi aingie Golgotha. Golgotha akufe, aingie kuzimu, atoke kuzimu, apande kutoka mbinguni, kisha nipate msaidizi. Haleluya. Maombi ya Petro ilikuwa mbaya. Na mimi ningeiomba ila siku, na mimi ningekuwa pale, ndio kifungo ningeshinda hata siku tatu. Gongomea Baba na mimi nipate wokovu. Umelalia mtoto wala bado hujalalia mtoto. Na simama niombe. Kama umelalia mtoto, simama tuombe mahali ulipo. Simama tuombe. Biblia inasema kwamba wewe unaweza kutana, ulikuwa mtu mkarimu, ulikuwa unalisha wageni, ulikuwa unapokea wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama gisi wazee wako, wamama wako. Kuna wamama wengi leo hawapendi tena kulisha wageni. Kuna wamama wengi leo, saa hii ukimwambia tutoe sadaka ya mgeni, anakuambia wa baba, huyo ni mgeni atajijua, atajijua. Lakini elewa ya kwamba wewe umelalia mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilalie mtoto wako. Mtoto wako umweke kuwe hai. Shetani ameingia kwako na kiburi na mambo mengine ya fitina na mambo mengine ili ulalie mtoto, lakini leo nakutangazia usilalie mtoto wako. Mtoto wako kama umemlalia, wakati wokovu kingali, muda kingali ya kumwamsha ili tena mtoto aanze kutingizika, ili mtoto tena aanze kufanya kazi. Simama, nyosha mkono wako mahali ulipo ili tuombe pamoja. Ili tuombe pamoja. Nataka niongee na mtu hapa. Kama wewe umekuwa umelalia mtoto wako, nyosha kidole. Kama mtoto wako umemlalia, labda mkibukia njia, sijui ni njia gani, mtoto wako amekufa, uko naenda unajua kama mtoto angali hai, lakini mtoto amekufa. Nyosha mkono wako tuombe. Ni wakati wa Bwana. Nyosha mkono wako ili mtoto wako tena rudie. Nyosha mkono wako ili mtoto wako tena rudie. Ni wakati wa Bwana kufanya kazi. Nyosha mkono wako. Piga hatua ufike hapa kwenye madhabahu hii. Piga hatua ufike kwenye madhabahu hii ili mshopa waombee leo mtoto tena amuke. Piga hatua wewe mama, nyosha mkono. Piga hatua ufike hapa kwenye madhabahu. Haleluya. Haleluya. Piga hatua, njoo huku, njoo huku. Njoo huku. Kuya hapa. Kuya hapa mbele.
Mbingu ziko zinasema ya kwamba kuna watu wengi wamelalia watoto wao. Ingawa wako kanisani lakini watoto wamekufa. Lakini leo Biblia na Mungu ananiambia ya kwamba njoo hapa. Njoo hapa, mbingu ziko zinaniambia ya kwamba mtoto wako yuko tena na uhai tena wa kupata. Rite pepe sere pepe. Mtoto ambaye umemlalia, Yesu haiko na kutafuta leo. Kazi ambayo ulikuwa unafanya, kuna wengine mpaka sasa hii hawafanyi tena kazi ya Mungu, hawatembei na kazi ya Mungu, hawatembei katika neno za Mungu, lakini wamelalia watoto wao. Leo Mungu ananituma hapa kwa kanisa ya mwanzo. Mgeuke ili mpokee watoto wenu tena wawe hai, ili watoto wenu tena wawe hai. Oh Rabbi, Baba, katika jina la Yesu.
Kristo.
Baba, katika jina la Yesu.
Yes, Lord Jesus.
Nataka niende kwa hao ambao wamefika hapa. Nataka niende na hii maombi kidogo.
Thank you, Jesus.
Tutakuwa pamoja na nyinyi kwa maombi haya. Kisha tutamkabidhi bishop, atazidi kuomba na mkutano mzima. Na atawakabidhi mtanga mikononi wa Mungu. Twende kwa maombi haya. Baba Mungu, nakuja mbele zako.
Kuja mbele zako.
Nimekuwa na muda mrefu
Nimekuwa na muda mrefu
nimelalia mtoto wangu.
nimelalia mtoto.
Shetani amekuja kwangu
Shetani amekuja
akaniibia mtoto aliye hai, akanipa mtoto mufu.
aliye
Leo Baba, ninahitaji unirudishie mtoto wangu aliye hai, nijue siku, ili nipate kujua siku.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, Matazi. Jerema. Ndio Baba.
Siku tapiga parapanda
Ena masikilenda.
na mimi nisikie parapanda, ili niende nikulaki hapo hewani.
Eh, Baba. Nikulaki hewani.
Baba, ninahitaji katika mchana wa leo, amsha mtoto wangu ambaye amekufa, ili apate uhai tena, ili apate kufanya kazi tena, ili aanze kupumua tena, ili apate kufanya kazi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, katika mchana, amsha mtoto wangu Marende Babezi. Kwanza Maida.
Baba, ninahitaji Roho wangu Mtakatifu amekufa, lakini Baba unipe roho wa kweli, ule roho ambaye atakufaka tena, nianze kumnyonyesha usiku kama mchana, nikitengeneza maisha yangu, nikikuwa pamoja na wewe.
Mama ya Sandara Shandarababez.
Naamini yote yanawezekana, ni katika jina lako Yesu.
Yes, Lord. Amen.
Naamini Baba utatenda hivyo, na utanisaidia hivyo, na utanipa kilicho changu, utanipa mtoto wangu.
Yes, Lord. Amen. Jesus. Jesus.
Leo nitarudi naye, nitaenda nyumbani naye, nitacheza naye, nitakula naye, nitalala naye, nitaimba naye katika mchana wa leo.
Jesus. Andare. Rema. Kumbare. Imaina. Zita. Zambolesh.
Naamini yote yanawezekana.
Amen. Thank you, Lord.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunahitaji neema yako na nguvu zako, uonekane kuwa pamoja na sisi.
Yes, Lord. Hallelujah. Amen.
Watoto wako wapa mbele zako, uwape mtoto wadogo ambao wameonekana.
Shangaraba. Amen. Amen.
Neema yako na nguvu zako ziwe pamoja nao katika jina la Yesu.
Jesus. Amen.
Tunaomba yote yanawezekana katika uwepo wako na nguvu zako.
Amen. Amen.
Karibu Bishop. Karibu kwa kuombea kanisa.
Tukinyosha mikono yetu zote, tukinyosha mikono yetu wote wote mbele za Bwana, sio tu hawa waliofika, hata na wewe ndani ya maisha yako kuna hali fulani, kuna mtoto wako ambaye amekufa, umelala, usingizi huo umezuia uamke, umefanya mambo mengi ya huduma ya kiroho isiinuke, na Mungu kwa njia zote anatunenea, whatever the language, lakini ujumbe ni kwamba kuna vitu ambavyo ni hai umelalia ndani. Kuna mambo ambayo Bwana anataka ifanye kazi, lakini umelala. Usingizi huu wa kiroho ndio Bwana anatuambia lazima tuamke, lazima turejelee, lazima ile activity na huduma ambayo iko ndani yako, lazima kile ambacho Bwana aliachilia kwa kukuchagua wewe urejelee uhai tena katika jina la Yesu. Hali ya kuwa careless, uambie Bwana uniponye. Hii carelessness, kutokujali, kutokuwa na moyo wa kubeba maisha ambayo Bwana ametudhamini nayo.
Imetuletea Baba, twasarenda mbele zako. Wewe umenena na mioyo yetu kwamba ni wakati ambapo tujihoji, tujiangalie, tujione, ili wale ambao wamelalia vipawa vyao, wamelalia huduma zao, wamelalia mwito wao, na mara tena hakuna uhai kwa huduma, hakuna uhai kwa vipawa, hakuna uhai katika mashirika, hakuna uhai kwa matendo, ni Wakristo tu wanaonekana. Naomba neema ya msamaha, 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 damu yako inayonena. Yesu, utusamehe, ututakase Bwana Yesu, na inavyofaa ni kwamba ufanye ile operation unataka, ili kwamba mapenzi yako maishani mwetu yaweze kutukuzwa. Naomba nikiamini wewe ni mwema na mwaminifu, unatujalia neema na kibali. Tunatembea chini ya mamlaka, chini ya ujazo, chini ya ufunuo na uongozi wa Roho Mtakatifu. Asante, maana kuanzia leo vipawa vyetu, huduma zetu, wajibu wetu, yale tuliyotenda mbeleni, tunarejea sasa, tunarejeshewa nguvu, tunarejeshewa ujazo, tunarejeshewa neema, tunarejeshewa mafuta, tunarejeshewa kile kilikuwa kimechukuliwa. Furaha ya Bwana inarejeshewa, amani ya Mungu, ushindi juu ya dhambi tunarejeshewa. We have the victory. Hallelujah. Leo hii tunapokea ushindi arabazeka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, maana umetenda. Haleluya. Tafadhali mshangilie Bwana Yesu ukisema amina. Amen and amen. In Jesus name. In Jesus name. Pokea sasa baraka, pokea uzima tena, pokea afya tena, pokea vipawa vyako tena, pokea hiyo huduma tena, na roho ya usingizi ishindwe. Kuna roho ya usingizi ishindwe, roho ya carelessness, carelessness, yani kutokujali ndio inaua vipawa. Roho ya kutokujali. Tumechaguliwa, tumepewa nafasi, lakini we are not caring anymore. Nashukuru kwa ajili ya ujumbe wa Bwana. Si Mungu abariki mtumishi wake. Tuketi kwa dakika.